Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa kuchangia kwenye wizara hii muhimu kwa maendeleo ya taifa. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuipongeza kwa dhati kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kubwa sana ya miundombinu ya barabara, maleri, bandari na viwanja vya ndege. Hatua tunayopiga inatutia moyo sana Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, moja katika barabara muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Madaba, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma katika ujumla wake ni barabara ya Mkiu Liganga Madaba. Mkiu Liganga Madaba. Barabara hii inatumika na wananchi kwa malengo ya kiuchumi kutoka wilaya ya Ludewa ndani ya mkoa wa Njombe kwenda Songea kupitia Madaba mjini. Barabara hii kwa zaidi ya miaka 5 maelezo yamebaki yale yale kwamba tunafanya upembuzi yakinifu na wa kina. Kazi hii mpaka leo nimesoma kwenye taarifa za wizara kwamba upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika, lakini barabara hii haijatengewa bajeti ya ujenzi wa viwango vya lami. Wananchi wa Mavanga ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa, wananchi wa Mahanje, wananchi wa Ifugwa, wananchi wa Madaba wametutuma tuwaulize serikali ni lini kwa uhakika barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, wakati unaendelea kujipanga kutoa majibu haya kwa wananchi hawa niliowataja, kumbuka.
Taarifa.
Taarifa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Joseph Mhagama kwamba barabara hii pia ina umuhimu zaidi. Kila siku tunapigia makelele kuhusiana na swala la Liganga na Mchuchuma, na barabara hii imepita maeneo hayo. Kwa hiyo serikali ione umuhimu hasa wa kutengeneza barabara hii kutokana na uzito na unyeti wa mahitaji wa barabara hii. Asante.
Mheshimiwa Mhagama, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, ninamshukuru sana Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge viti maalumu mkoa wa Njombe, kwa kuniongezea hoja kwenye jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, ramani ya Tanzania imebadilika, jiografia ya nchi hii imebadilika. Wakati Mwalimu Nyerere anakwenda kuomba fedha Uingereza za kujenga barabara ya Makambako Songea, Uingereza walimwambia hatuwezi kujenga barabara from nowhere. By then Songea ilikuwa nowhere. Lakini baba wa taifa alienda na picha akamwambia Songea, mkoa wa Ruvuma, Madaba na maeneo mengine ndio tunakozalisha chakula cha nchi hii. Kwa hiyo umuhimu wa barabara ile wakati ule ilionekana ni umuhimu wa chakula. Leo ramani ya mkoa wa Ruvuma imebadilika. Leo makaa ya mawe yanatoka mkoa wa Ruvuma. Leo Mheshimiwa Neema amesema Liganga na Mchuchuma kuna madini ya chuma kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Mheshimiwa Waziri aelewe tunaposema barabara ya Mkiu Liganga Madaba tunaongelea uchumi wa taifa la Tanzania. Tunaongelea maelfu ya wana Madaba na wana Ludewa watakaoajiriwa kama mama ntilie, wakina mama watakaoajiriwa kama wafanyabiashara wadogo wadogo katika sekta zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanaoishi Liganga, wanaoishi Mavanga, wanaoishi Mahanje, wanaoishi Madaba mjini, hawa wote waliopo pembezoni mwa barabara hizi Wamewekewa X, wanashindwa kuziendeleza nyumba zao kwa sababu wanaamini kesho barabara itajengwa. Wanaishi maisha ya dhiki, maisha ambayo hayana hadhi ya wananchi wa maeneo hayo, kwa sababu wanaamini kesho barabara itajengwa. Mheshimiwa Waziri, naomba tukamsaidie Mama Samia Suluhu Hassan kuwafuta machozi wananchi wa Madaba, wananchi wa Ludewa, watengenezewe hii barabara ili uchumi wa maeneo yale uweze kukua. Mheshimiwa Waziri, Naibu Spika, naomba nikuaddress in very special way. Huwezi kuongelea maendeleo ya mkoa wa Ruvuma kama barabara ya Makambako Songea haitajengwa kikamilifu. Barabara hii ilijengwa kwa viwango vya chini sana miaka ya 80, na historia yake nimeisema ndani ya bunge hili. Baba wa Taifa alienda kuomba msaada Uingereza. Wakati huo mbunge wa wakati huo kabla hajawa mbunge Profesa Mbilinyi ndio alikuwa anabeba mikoba ya baba wa taifa. Leo angekuwa hai angewaambieni changamoto alizozipata kupata hii barabara. Leo barabara imebomoka, barabara ina mashimo, barabara haina ubora kabisa. Ajali ni kila siku. Watanzania wanaopita maeneo haya wanapata changamoto ya barabara ya Makambako Songea. Wananchi wa Igawisenga, wananchi wa Lilondo, wananchi wa Wino, wananchi wa Ifugwa, wananchi wa Matetereka, wananchi wa Magingo, wananchi wa Lutukila, Ndelenjumba, Bangamawe, wananchi wote wa barabara hii mpaka unafika Likalangilo, barabara hii nyumba zao zimewekwa X, wasiziendeleze, wanaishi kwa dhiki sana wakisubiri barabara ijengwe. Ni lini watapata fidia ya barabara zao, ya majengo
Taarifa.
Taarifa.
yao, na barabara hii kwa uhakika itajengwa lini?
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, utuambie.
Mheshimiwa Dokta, kuna taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli barabara ile imejengwa muda mrefu sana na ilikuwa imara, ndio maana imetusaidia kipindi chote hicho, ila sasa hivi imeharibika. Ajue hilo msemaji.
Si ndicho nachokisema kile?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, napokea taarifa nzuri ya Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa, taarifa.
Ntara, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, akiwakilisha vyuo vikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Makambako Songea inahitaji attention ya serikali, kwamba usanifu umefanyika lakini barabara haijengwi miaka kwa miaka. Tunaomba fedha tukaijenge ile barabara, tukawafute machozi wananchi wanaokaa pembezoni mwa barabara wakapate fidia.
Asante, asante Dr. Mhagama.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.